Sipa, mazingira yako sio rafiki. Kuwa makini.
Kuna watu wanakufuatilia.
Pointi yao ni wewe.
Oh chuki, oh chuki, oh chuki ni mbaya.
Jamani, jana nimemkosa ndege wangu anayetoa pesa ndefu.
Bora wewe ulianza biashara mapema. Mwenzio na buzi langu nalolitegemea, jana sijaliona kabisa.
Nasra, ndege wangu anafanya kazi ya music band, lakini anakula bata zaidi ya CEO wa MARAZONE.
Umesema anafanya kazi ya music bani?
Ndiyo, kwani vipi?
Baby,
Niambie.
nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia Nasra.
Nikuulize kitu.
Yeah, uliza.
Unafanya kazi gani baby?
Music Bunny.
Baby, ndo ule bata kiasi hicho?
Nasra, Nasra, vipi? Kama vile haupo hapa.
Hapana, nipo.
Au mwenzetu umekopwa?
Nani?
110488.
Ingia, mlango uko wazi. Sipa, kuwa makini katika njia zako. Kuna watu wanakufuatilia.
Kwani kuna unyamela wote unaendelea nyuma yangu?
Ndiyo, jana ulipokuwa CCB kuna watu walikuwa wanakufuatilia. Moja kwa moja nikaagiza password yangu kuhakikisha usalama. Sipa, hii kazi yetu inahitaji nguvu kubwa na vijana wenye ujasiri.
Bila shaka Mr. Taiso, lakini jambo la kuongeza nguvu ya vijana katika kazi sio wazo geni.
Ninahitaji kumtambua huyo raia anayezifuatilia kazi zetu.
Ni yule kijana ambaye nilikuonesha picha yake.
Ninahitaji atiwe mbaroni kabla ya kesho kuingia.
Uwezekano wa kutimiza hilo jambo ni 100%.
Dula, mme wangu, huwezi kuachana na hizo kazi zako ukafanya kazi nyingine?
Naomi mke wangu, hii ndo kazi yangu, sina chaguo. Ondoa shaka, kila kazi na changamoto zake. Haipo kazi ambayo haina changamoto.
Hapana mme wangu, uhai wako ni muhimu sana kuliko hiyo kazi. Hiyo kazi yako inahatarisha sana maisha yako.
Naomi mke wangu, unadhani mimi siyapendi maisha yangu? Hebu kaa kimya huko.
Brighton.
Naam boss.
Kuna kazi leo inabidi ufanye. Ninahitaji ufanye juu chini, umtie mbaroni yule kijana anayekufuatilia. Hakikisha unamtia mbaroni kisha unipe taarifa. Zoezi hili lifanyike kabla ya jua la asubuhi kuchomoza. Tunaelewana Brighton?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Dati, leo sijisikii kutoka.
Kwani Nasra akaelekea wapi?
Nasra sio mwenzako, yawezekana ameshamnasa ndege wake.
Dolin, binafsi simpendi Nasra, namchukia.
Dati, Nasra ndo shoga yako, pete na kidole, au unanchola?
Yeye ndiye huwa ananichora, nitakachomfanyia hatokaa akasahau.
Dati, unataka kumfanya nini?
Tusianikie mate na wino ungalipo, subiri tu utajionea.
Mimi siwawezi, ni chuki ya mtu na shoga yake.
Edward na Lily, nyie ni watu ambao ninawategemea sana katika kazi zangu 100%. Hivyo basi, ninahitaji mfanye kazi moja nzuri sana kabla ya jua la kesho asubuhi kuchomoza.
Tupo tayari kwa kazi yoyote utakayotupatia.
Ninamhitaji katika jumba la maumivu usiku wa leo.
Tunaomba location.
Edward, Lily atakuongoza katika misheni hii.
Boss, ninaongozwaje na mtoto wa kike?
Oya, acha dharau. Kazi yako ni moja tu, kutii amri.
Vizuri sana Lily. Edward, sihitaji siku nyingine upinge ninachokuelekeza.
Samahani boss, sitorudia tena.
Kajiandaeni na kazi.
Hivi huyu mwanamke ananionaje? Sawa, ameniaga na kwenda kumsalimia mama yake. Hadi sasa hajarudi. Simu yake haipatikani. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama. Ninamtafuta Naomi, hapatikani katika simu yake.
Ndiyo baba, simu ya mkeo imezima. Yupo kutokana na muda wa kumwacha, kamzuia asitoke. Kalale, atarudi asubuhi na mapema.
Wangu, nimekumisi. Hivi Dula, una akili kweli mpenzi wangu? Fungua au nitaki? Sasa unapiga simu ya nini?
Nasra, usinifanye nikaonekana mbaya mbele yako.
Mimi leo nimejisikia kuja kulala kwako.
Hata kama wewe unakuja kufanya nini? Hebu tuende kwa Nimekwambiaje?
Hivyo.
Ndani kwangu huwezi. Wewe sikia bwana. Mimi ndani kwangu huko. Wewe nani?
Dula, tatizo unafuatilia sio kuhusu.
Huyu ni wa kwetu.
Nyie ni akina nani?
Huu sio muda wa maswali.
Si muda wa maswali? Vizuri. Neno langu ni moja. Ondokeni kabla sijazichakaza sura zenu.
Unahisi ni rahisi kama unavyoongea?
Vipi? Mbona sielewi?
Najiweza.
Bila yule fala, huyu niachie nitamalizana naye.
We kenge, simama.